Niko single, nimekaa single muda mrefu, nikaona ni muinbox nipate mtu. Nataka jamaa anajituma ye mwenyewe na ananipenda kitu ya kwanza na venye niko ananipenda hivyo hivyo. Kabila yote naitaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Janet Mwende.
Janet, umetoka wapi?
Nimetoka Kasarani, lakini nyumbani kwetu ni Matuu.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukamwacha hapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo.
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Janet Mwende.
Unaitwa Janet Mwende. So Janet umetoka wapi?
Nimetoka Kasarani, lakini nyumbani kwetu ni Matuu.
Oh, we unakaa Kasarani lakini nyumbani ni Matuu. Matuu iko wapi? Makueni, Machakos, Kitui?
Iko kaunti ya Machakos.
Iko Machakos. Ehe. So ama Matuu ndio Machakos?
Iko the same, imeshikana.
Oh, imesikana. Inaweza kuwa maybe Machakos ndio hiyo jina moja, si ndio? So Janet, uko na miaka ngapi?
Niko na 30.
Uko na 30 years. Ehe. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Nilini inbox huyu juu niko single, nimekaa single muda mrefu, nikaona ni muinbox nipate mtu.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Sasa hii naelekea mwaka wa 6.
Mwaka wa 6? 6 years?
Yeah, 6 years.
Aya. We, kuwa serious. Huko Kasarani hakuna kamtu kashaona tu ukipita ukafanya kakafanya
Wako, lakini wengine ni wa kuchezea watu na sipendi hivyo. Sipendi kuchezewa.
So tuseme wako lakini wengi wengi sana ni wa kuchezea watu.
Ni wale wanataka mlale na yeye basi. Hiyo kitu imeisha hivyo.
Wow, so 6 years, nyewe 6 years ni mingi. Ndio?
Eh.
Haya, Kasarani unafanyanga nini?
Mi ni salonist.
Wewe ni salonist. Unasuka watu nywele.
Yeah.
Sasa fanya hivi Janet, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Mimi naweza ambia wazee mwenye anakuja kwangu akuwe open kwa kila kitu. Juu ya kwanza penye tulipatana alinidanganya, akaniambia hana wife. Hata afadhali kuongea ukweli wenye uko ndani yako. Ukitaka kuwini mtu ongea ukweli. Hivyo tu ndio naweza ambia wazee.
So alikudanganya hana bibi na ako nayo?
Eh, ako na bibi na watoto wakubwa.
Ako na bibi na watoto wakubwa. Alikuwa wapi?
Murang'a.
Alikuwa Murang'a. Mugikuyu?
Yeah.
Ehe, Wakikuyu siku hizi pia wanafanya ile kitu.
Ni kama.
So akiwa na bibi na hukujua?
Unajua mambo zingine ukienda nyumbani upichwe. Unajua hutawahi njua, unakuja kesho yake mnaenda home wiki kama tuseme siku 3. Hakuna kitu utajua hapo. Unarudi. Sasa unajua walikuwa bado wametengana.
Oh, walikuwa na bibi wakakosananga, ndio sasa wewe ulienda huko ukatoka na wakarudiana.
Ile wakati nilijua. Ile wakati ndio tulianza kukosana mambo hivi.
Ehe, so venye ulijua ndio mkaanza. Saizi wako pamoja? Ama ufuatiliangi ex?
Mi sifuatiliangi, mi ni hiyo kitu ishanitoka kwa akili kitambo.
Ehe. Enyewe ukiachana na mtu kama umeamua amua bwana, kama hujaamua mrudiane, si ndio? Sasa fanya hivi Janet, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje?
Nataka jamaa anajituma ye mwenyewe na ananipenda kitu ya kwanza na venye niko ananipenda hivyo hivyo. Kabila yote naitaka but akuwe mrefu kiasi kuniliko yani. Yeah.
Akuwe mrefu kukuliko.
Eh. Eh.
Haya, qualifications zingine maybe ama ni hivyo tu?
Ni hivyo tu, sina ingine, sina issue. Mbona ananipenda. Unajua watu wakipatana, ukuwe mtu apendi mwingine, unaona itakuwa Fake. Hiyo itakuwa kitu fake. Lakini kama mtu mmependana, mko sawa, hata maisha inaendelea. Akuje. Eh.
Mwenye Mungu atatuma akuje. Guys maze, nasikia venye Janet anasema kama uko hapo nje, we ni jamaa, umeona Janet ameweza, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Janet ameweza, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mi nimemaliza tu yangu, saa mtu tu akuje tupendane na nipende venye niko. Simple is that. Yeah.
Haya, any message to your ex yule alikuwa na bibi nyumbani?
Mi hakuna kitu naweza mwambia juu nisha toka kwake na roho. Ukiachilia mtu amwachilie na yeye Mungu akubariki na mwingine.
So ushaachana naye? Uliacha na roho moja, Mungu akubariki na mwingine. Guys maze, it has been good. Nasikia venye Janet anasema, nimempea namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.